Ya tarehe 21 Jumatatu saa 8 mchana tunakwenda kucheza mechi yetu ya 8 msimu huu dhidi ya KMC hapa hapa Tanzanite Kwaraa. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunahitaji kupata ushindi kwa sababu kupata alama tatu kwenye huo mchezo zitatusaidia sisi kusogea na kurudi kwenye eneo ambalo tumezoea kukaa. Nafasi ya kwanza, ya pili ndio maeneo ambayo sisi tumezoea kukaa. Kwa hiyo tunakwenda kwa tahadhari kwenye huo mchezo kwa sababu ni mchezo mgumu, mchezo ambao tunakwenda kucheza na timu ambayo ina vijana wengi wachangamfu, vijana wengi ambao wana uwezo wa kupishana na sisi, lakini ni timu ambayo imekuwa haina matokeo mazuri sana kwenye mechi ambazo wamecheza mpaka sasa. Kwa hiyo kwa vyovyote watahitaji pia kuendelea kupata matumaini ya kufanya vizuri msimu huu kupitia kwetu sisi, na hiyo kwetu sisi pia inatuongezea namna fulani hivi ya kujiandaa maradufu ili kuhakikisha tunafanya vizuri na kuwaridhisha watu wa Babati na watu ambao watakuja kutazama mchezo wetu. Kwa hiyo tuko vizuri, tunasubiri siku ifike.
Ya mchezo saa 8 mchana, lakini pia ratiba imebadilika ya bodi ya ligi mkicheza Jumapili. Mashabiki wa mkoa wa Manyara ni watu ambao wanawakubali sana. Muda ambao umepangwa na bodi kwenu ninyi sasa Fountain Gate katika kibiashara tuzungumze hivyo, si ndivyo ilivyo? Maombi yako kwa mashabiki ni nini? Kwa sababu ya muda wenyewe ambao umepangwa.
Kwanza mimi nitoe pongezi kubwa sana kwa mashabiki wa mkoa wa Manyara pamoja na mkoa wa Babati. Nadhani Watanzania na mkoa wa Manyara na wilaya ya Babati, nadhani Watanzania wamesikia Pacha jana alikuwa akilialia, kaweka viingilio vya nauli ya bodaboda, lakini watu hawaendi viwanjani.
Mkoa wa Manyara shehe.
Lakini nyinyi mnafahamu sisi tuna kiingilio mpaka hata shilingi 20,000 hapa, lakini watu bado wanakuja kutazama mchezo wetu. Sina shaka watu wa Babati hawatatuacha sisi tucheze mechi tukiwa wenyewe. Nina imani mashabiki wetu watajitokeza kwa wingi licha ya kwamba mechi itachezwa kwenye nyakati ambazo watu wengi wanakuwa kwa makazini, watu wengi wanakuwa kwenye shughuli zao mbalimbali za kutafuta riziki, lakini kwa sababu Fountain Gate ni sehemu ya familia, ni sehemu ya maisha yao, ni sehemu ya burudani, mimi naamini watajitokeza kwa wingi, na niendelee pia kuwaomba na kuwasisitiza. Muda sio rafiki, lakini wakiamua kuja kutushika mkono watakuja, na ninaamini watakuja kweli kweli, kwa sababu sisi wao tunawategemea na ni kama mchezaji wa 12 kwenye timu yetu.
Sisi tuko na game moja ambayo ni game ya KMC tunacheza Jumatatu, that's Monday, that will be Monday, ambayo ni saa 8. So hiyo ndio game tumefocus kwa hiyo game juu tuko na moja. Mungu atusaidie, tuna train vizuri, tuko na makochi wazuri, tukijipanga vizuri, tupambane, tumweke Mungu mbele, mashabiki wetu waje. Najua tutatoka na matokeo, ndio tunaombea tu hiyo, tunagombania hiyo, tukipata matokeo alafu tutaangalia game next.
Ya
Sisi tuna lengo zetu, naelewa tuna lengo zetu na sisi tunapambana tufike mahali ambayo tumeshajiwekea na management, lakini vile vile nimesema tunaangalia game kwa game ambayo hata kuna muda tumekuwa juu ya table. Labda tulikuwa tumejiwekea kingine tukajikuta tuko pale, lakini chenye imetuweka pale ni ya kwamba tumefocus kwenye game ambayo tunashika saa hiyo, game ambayo tunashika saa hiyo. Najua tu tukishika game, game by game tutavuka hata malengo ambayo tumejisetia, ambayo itakuwa mzuri. Hakuna mtu anaweza jiwekea malengo mabaya.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.